Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. When I was in Gulf, I experienced internal bleeding in my stomach. I can't say if I was poisoned or ate something inappropriate. I was so weak that I kept on fainting. My boss helped me to the airport and booked my flight. A young lady took care of me until I landed in Kenya. Yani alipokuwa yuko Saudi Arabia kwenye bara la Gulf la Asia that is, alikuwa yuahisi kuvuja kwa damu ndani ya tumbo lake, na hivyo basi alipoambia bosi wake alikuwa yuahisi kambe kama ni sumu amewekewa ndani ya chakula ama ni sumu ambayo alikuwa amewekewa, lakini alikuwa hana uhakika kwa sababu alikuwa haezi akajieleza, na kwa sababu ya ule unyonge ama alikuwa yuko weak, ikabidi akawa ya faint kila wakati, yani ya kufaint, nafikiri ieleweka hiyo. Na bosi wake ikabidi amchukue mpaka airport, na pofika airport akambukia tikiti ama akamwekea akamnunulia tikiti ama akamlipia tikiti ili aweze kusafiri zake nyumbani. Na kwa hiyo safari yote kuna msichana mdogo ambaye ndio alikuwa akimlinda ama alikuwa akimshughulikia mpaka wakafika Kenya. Akaendelea, eventually I was able to go for the scan and it was unstable. I had a stomach cancer. Yani aliweza kwenda kwa scan alipofika Kenya na ikafahamika ya kwamba ilikuwa ni kansa ya tumbo. Also my stomach was swollen because of water that was drained at the Kenyatta Hospital. Historia ya hurumisha, historia ya hurumisha. My kids do not have food at home, and the landlady is threatening to evict them because a rent arrears that has been spent for months. I do not know what to do because my medical bills at the moment are so high and I'm the one to settle them on myself. Huyu ni msichana fulani hivi ama mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia, na basi alipata uwezo wa kupata bosi mzuri, kwa sababu alipomwelezea bosi wake ya kwamba yuaumwa na tumbo kila wakati na ikawa mwili wake kila wakati wafinyilia na yua faint kila wakati akifanya kazi yuanguka, ikabidi bosi wake amchukue kwa sababu alikuwa hajui shida yake ni nini. Instead ampelekee hospitali na Saudi Arabia, akamruhusu akaenda ampeleka airport ili aweze kusafiri aende zake Kenya, that is. Na alipofika Kenya, msichana wa watu akaenda zake mpaka hospitali kubwa ya Kenyatta Hospital ambayo iko Nairobi, na alipofika huko akaambiwa ya kwamba ako na kansa ambayo iko ndani ya tumbo, ndio maana alikuwa yavuja damu ndani ya tumbo. Hivyo madaktari wakamtibu na wakampa dawa, na akalazimika ile pesa ambayo alikuwa ako nayo au yaitumia kwa sababu ya kununua dawa. Kama tunavyojua kansa ikisha kuingia lazima utatumia pesa kila wakati kila wakati. That's why there's a certain colleague of mine alikuwa ananiambia kwamba kuna one of their family member ambaye alikuwa kuna kansa na akawaacha, na yasema alituacha lakini alitutia hasara. Nikamwambia hakuna cha kuwatia hasara, aliwaacha na siku zake zilikuwa zimefika. My point ni hivi, nimeleta hii story kwa sababu hii story nikianza kuiongelelea sana mtu anaweza toa machozi kikweli, because it's touching kikweli, it's touching because ukiangalia ni msichana ambaye amesafiri kwenda Saudi Arabia kutafuta maokoto, mwisho wa siku akaenda akapatana na maradhi ambayo hakuyatarajia pia mwenyewe, of which mtu yote zapata na maradhi, mimi, wewe, mtu mwingine, mtu yote zapata maradhi. Ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atukinge ili yasitupate na tusiambukizwe nayo maradhi, lakini haimaanishi ya kwamba yeye alifail mahali fulani ama haimaanishi yeye alikuwa si mcha Mungu ndio maana akapata na yale maradhi. Narejelea tena, mtu yoyote mahali popote popote pale ambapo yupo yuweza akapatana na maradhi yoyote yale ambayo atakuwa ashajaliwa nayo, nitasema hivyo. So the point is once let me put it my point clearly kwa wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba sana sana, especially those people who are in Saudi Arabia. Wajua in Qatar things are a bit different, especially kama unafanya kazi kwa kampuni, ukiwa mgonjwa, kampuni inalazimishwa na serikali ikushughulikie, ikutibu mpaka upoe ama upate nafuu, ama kama unaenda Kenya uende Kenya na prescription za daktari wa hapa Qatar ya kwamba huyu anaruhusiwa kupanda ndege na kwenda Kenya kwa mapumziko, daktari amekuruhusu. Lakini haimaanishi hapa Qatar ukiwa mgonjwa kampuni yako ifanye chini maji, chini chini ya maji, yani ikusafirishe ikutoroshe. Serikali hairuhusu, kwa sababu umekuja mzima, ulipimwa mara ya kwanza medical kubwa ya kwanza ukapatikana ni mzima, kampuni yako inafaa ikushughulikie mpaka pale utakapopoa.
Na sana sana hiyo ni yule ambaye amekuajiri afaa akushughulikie mpaka uwe umepoa, ama kama haujapoa daktari apeane prescription by written that huyu anaruhusiwa kwenda zake nyumbani kwa sababu tumempa madawa na madawa tunatumia kwa muda huu na huu na huu. Hata wewe mwenyewe uka request ukasema nataka kwenda nyumbani, mpaka daktari aende akaprescribe ya kwamba huyu anafaa kwenda nyumbani ama huyu sawa aende nyumbani aende akapumzike. Qatar that is. But utapata Saudi Arabia wengi wa dada zetu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, especially those people ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, utapata mtu ni mgonjwa na mwana tumbo, mtu ni mgonjwa na mwana kichwa, mtu ni mgonjwa asikia mkono sijui asikia vipi, mtu ni mgonjwa utasikia labda ngozi imemharibikia, mtu ni mgonjwa labda yasikia viungo vyake haviko sawa sawa, mtu ni mgonjwa kile ikifika usiku kichwa kinapasuka, yasikia na kiambia madamu wake ama kiambia bosi wake ya kiume, kichwa kikubwa, madawa kubwa anayopewa ni Panadol. Anapoa Panadol ambayo chukua hiyo itakuwa vizuri. Alafu sasa yeye kwa sababu atafuta mokoto, hata kusumbua ile ya kwamba I need to go to hospital lazima lazima, hasumbui, achukue Panadol ya meza. Hajui kuna vitu ndani ya tumbo labda vinaharibika, kuna vitu ndani ya mwili wake labda vinazidi kugonjeka, kuna vitu labda vinamuuma ambavyo vinataka ukaguzi wa haraka, ufanywe scanning hospitali ijulikane ni kitu gani kinakusumbua ili utibiwe. Unapoa Panadol, kama tunavyojua Panadol sana sana inatibu maumivu, na kama unaumwa maskani ndani ya moyo wako, unaumwa ndani ya mwili wako, kuna kitu kinakutesa, once ushakula Panadol, kile kitu kitaendelea kuumia kule ndani, kitaendelea kuharibika, lakini wewe hautasikia yale maumivu. Kwa sababu gani hautasikia maumivu? Kwa sababu umemeza Panadol na Panadol inatoa maumivu. It's just the same like mtu akiumwa na jino. Jino tunasema halina dawa, lakini ukimeza Panadol yale maumivu yale jino kama halijakupiga vizuri hautayasikia, lakini jino likiamua kupiga vizuri hata ukameza Panadol 20 utalisikia tu bado, litakuwa pale pale. So something ambayo nataka tujaribu kujanjarushana ni kwamba don't play with your health na don't allow anyone to play with your health wise. Bosi wako akikwambia ukule Panadol wakati umia, mwambie Panadol skuli na hospitali lazima niende. Be ready to call an ambulance on your own. Afadhali upigie 999 kama uko Qatar, kama uko Saudi I guess the same number pia, pigia hao polisi. Sahi sahi uko pale, just to know, jaribu kuuliza wenzako, jaribu kufanya research kwa Google, uangalie, muulize ni emergency namba gani unaweza ukapiga kama mgonjwa au umegonjeka at any time, ili ukijipata uko kwenye state ambayo unajua hey, hii state ambayo niko mimi nahitaji matibabu kutoka kwa daktari, si matibabu ya kwenda chemist, sijui madawa yakachukuliwe. Hata kwa chemist wenyewe kuna wale machemist ambao wakikusikiza vizuri, ukiwaambia umo hapa na hapa na hapa, watakuadvise wakuprescribe dawa gani uchukue, lakini you are not even going to be given that permission to go with them kwa hiyo chemist. Au ndo wataenda ndo akaseme house girl wangu ama house manager wangu kuna hivi na hivi na hivi na hivi, watapewa tu dawa za kawaida ambao ni dawa za maumivu and nothing else, of which wewe kama wewe ambaye ndo unaugua utakuwa haujasaidika popote, kwa sababu tunasema wewe ndo muhusika na wewe ndo unajua kile kiatu kinakufinyia wapi. That's why you are complaining of that shoe not fitting you. Lakini mtu mwingine ambaye hajakivaa kile kiatu hajui kile kiatu kinakufinyia upande gani kwenye mguu wako. So tusikubali kabisa kuchezea maisha ama mwili wetu, kwa sababu kuna maisha baada ya Saudia, kuna maisha baada ya Uarabuni. Utarudi zako nyumbani kama Mwarabu amekutumia na umegonjeka, umefika yani hivi, zile pesa ambazo umeziweka umezisave kwenye ile miaka yako umefika, utaenda zako nyumbani ukazitumia pesa zako zote kwa sababu ya matibabu yako wewe mwenyewe. Sasa unaona kama huyu msichana wetu ameandika jina lake kweli hapa, this lady ambaye ametoka Kenya, ambaye alikuwa Saudi Arabia, anajiita Iminza. Yes, Iminza. Unaona mpaka sasa anashindwa kusettle bill zake za nyumba ambazo watoto wake walikuwa pale, mpaka yule mwenye nyumba anataka kutoa watoto wake pale, wakati ile hela ambayo ngoja nayo yataka anunulie madawa. Marafiki ambao walikuwa wanajifanya warafiki ambao walikuwa yuko Saudia by that time, hata kumtembelea hospitali hawamtembelei, according to herself. Amesema those close friends ambao walikuwa ndo marafiki zake hivi, hata kumtembelea kumjulia hali, they don't care. So jijulie wewe mwenyewe kabla mtu mwingine hajajijulia. Usiseme haupendwi wakati wewe mwenyewe haujipendi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.